Zinapofika uchaguzi mkuu huwa zinapitia hatua mbaya ikiwemo machafuko ambayo amani hutoweka. Hivyo sisi machifu tusingependa nchi yetu itumbukie katika machafuko, kwani hatuna nchi nyingine ya kukimbilia, tunayo Tanzania. Tunapenda kuwakumbusha wananchi wote wapenda amani na Watanzania wote, Tanzania ni moja, hakuna Tanzania nyingine Afrika. Na ramani ya Tanzania hakuna ramani ya nchi nyingine inayofanana naye. Kwa hiyo nchi ni ya kwetu, na lolote litakalotokea uvunjifu wa amani hakuna kukimbilia Tanzania nyingine, tutabakia hapa hapa. Kwa ni vema wakati huu wa kipindi cha uchaguzi kuhakikisha kila mmoja wetu anatunza amani ya nchi hii kuelekea kwenye uchaguzi mkuu ili maisha yaendelee, kwa sababu maendeleo yaliyokuwepo yamepatikana kwa muda mrefu kwa viongozi mbalimbali au mbalimbali, lakini yatakapokuja kuharibika yatabika siku moja, kitu ambacho vizazi vyetu vijavyo vitatulaumu kwa kuwa sisi tumeshindwa kuilinda amani hii. Sisi machifu tutatoa wito kwa Watanzania, vyama vya siasa. Demokrasia ni njia tu mojawapo ambayo tunabadilishana madaraka kwa njia ya amani. Demokrasia na vyama vya siasa wasitumie njia hii kama chanzo cha kuvuruga nchi hii. Tumepewa nafasi ya demokrasia na wananchi una haki ya kumchagua unaotaka na ulizike lile ambalo wewe utakuwa limetokea.
Wakati wa mivutano ya kisiasa kama vile vipindi vya uchaguzi, machifu mara nyingi hutaka utulivu na kukumbusha jamii thamani ya amani. Wanasaidia juhudi za serikali kuhakikisha jumbe za maelewano, uvumilivu na kutotumia nguvu zinafika mashinani. Matamasha ya kitamaduni ambayo kwa sasa yamepotea, tunaiomba serikali yarudishe matamasha haya. Kama viongozi wa serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatusikia kwa sasa, tunaomba arudishe haya matamasha. Ndiyo yalikwenda kuonyesha alama rasmi ya Mtanzania kutoka katika eneo halisi na makabila halisi. Yaliweza kuwaunganisha Watanzania kuhusu uadilifu wao na utaratibu wao na utamaduni wao katika nchi. Inataka kujengwa upya kwa kizazi hiki. Jamii imepotoka, jamii isiyoheshimu, jamii isiyothaminika, jamii imejitoa ufahamu kwamba wao ni wakati wao wa kufanya jambo lolote kwa wakati wowote bila kuheshimu mamlaka. Mamlaka ni muhimu, mamlaka za kijamii ni muhimu, mamlaka za kimungu ni muhimu, mamlaka za serikali ni muhimu. Sisi kama machifu tunao wajibu kulinganisha mila zetu za wakati huo, haijalishi zilikuwa za namna gani na usasa uliopo, ni kipi katika mila iliyokuwa sahihi kwa wakati ule au mila ilikuwa potofu kwa wakati ule na mila zilizopo sasa hivi, ili kwenda kuijenga jamii iliyotukuka.
Lakini pia tunamhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba tuko pamoja naye, kwa sababu toka tulikotoka, rais aliyetuheshimisha na kututhamini na kutujali ni Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hatuna cha kumlipa, tutamlipa kuona kwamba nchi anaiendesha na nchi anaisimamia kama anavyotamka kila siku kwamba anataka amani na utulivu. Sasa amani na utulivu hiyo imemezwa pia na machifu. Machifu tuko tayari nyuma yake na tutakuwa pamoja.